Vipo vingi sana ambavyo vinaitambulisha Mwanza, vipo vingi sana ambavyo vinaitambulisha Rock City. Miongoni mwa hivyo ni Samaki Sato, ambaye utakapomwona ujue kwamba hiyo ni ishara na kiashiria cha jiji la Mwanza. Hilo daraja la furahisha ambalo liko jirani kabisa na uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza, mahala ambapo leo hii inashuhudiwa burudani ya ligi kuu ya NBC. Wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar wakiwakaribisha Yanga Sports Club. Unaweza kuwa kitu muhimu kweli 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 katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC. Abdallah Mwenye mkuu kutoka Singida ni mwamuzi wa kati.
Koba na wao wanatokea Misenyi, na hiki ni kikosi cha Kagera Sugar. Mwalimu Mecky Maxime akiwa ameanza na Said Kipao, mwalimu ameamua kuanza nao kwenye kikosi hii leo,
Young Africans wamefanya mabadiliko manne kwenye kikosi chao. Atawapa nini Young Africans katika safari hii ya dakika 90 ambayo inaanzishwa na firimbi ya mwamuzi Ramadhani Mwenye mkuu kutoka Singida? Karibu sana katika NBC Premier League. Mecky Maxime tangu arejee kwa Super Nkurukumbi kwa mara ya kwanza anakutana na Young Africans. Nasruddin Mohamed Nabi kama ana kitu cha kujivunia kwenye kikosi cha Young Africans, na kati Lomalisa Joyce pamoja na Kibwana Shomari wakicheza kama wingbacks. Zawadi Mauya, mwamuzi anasema ngoja kwanza, jambo limemsibu Dickson Job. Alikuwa akichuana na Meshak Abraham Mwamita na
na ni siku ambayo mwalimu aliamua kubadilisha mfumo. Bernard Morrison
Ali Nasor Ofudu anakataa uzuri sana, akigeuka David Charles Luhende
Ali anaweza akaifanya vile, watatu walienda kumpress na namna alivyoondoka bila mashaka
ameamua kurusha kwa Fiston Mayele. Jaribu kupambana Fiston Kalala Mayele anacheza ndivyo sivyo, mbele ya Abdallah Rajab Fuko, naye mwenyewe pia anashika uso Fiston Kalala Mayele. Ilikuwa ni vita ya kuwania mpira.
wanatamani kumtambuka
Kona ya kwanza ya Kagera Sugar na ni kona ya kwanza ya mchezo. Deatus anaweka mpira ndani huku gongwa kichwa, anacheza Djigui Diarra.
kabisa. Anazuia shambulizi la kwanza, ilikuwa ni cross ya Datius Peter, akaenda hewani Kagawa
Kibwana Fiston Kalala Mayele, Fiston Mayele anajaribu kuingia, Fiston aweka cross ndani huku, nafasi bado haijaondoka, anakataa. Mpira wa adhabu kuelekezwa katika lango la Yanga, akishangaa na kuduaa Nasruddin Mohamed Nabi na benchi la ufundi la Young Africans.
aliuondosha Laurent Alfred akaurudisha kwenye nafasi. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba madhambi yalifanyika na Salum Abubakar Sure Boy wakati mpira ameshautoa David Charles Luhende.
Minne ya kimashindano mfululizo. Mara yao ya mwisho kuruhusu goli ni mchezo wa dabi dhidi ya Simba katika sare ya 1-1 uwanja wa Benjamin Mkapa. David Charles Seseme amegeuka dula, lakini anakataliwa na Zawadi Mauya. Bado wanao wana Super Nkurukumbi. Wameupoka Young Africans. Fiston Mayele kwa Faisal Salum Abdallah anaweka ndani huku Mzize! What a big moment for the young boy Clement Mzize. Mechi ya kwanza anayoanza katika jezi ya Young Africans kwenye NBC Premier League anaifanya kuwa kubwa katika historia yake ya mpira, akiandika bao la kuongoza kwa Young Africans. What a play! Faisal Salum Abdallah Fei Toto with a cross, Mzize with a finish. Maji machafu hayafai kunywa, lakini yanazima moto. Ndicho ambacho anakifanya Clement Mzize CCM Kirumba.
Kazi nzuri ambayo ilifanywa na Faisal Salum inampa faida kijana ambaye aliwanyanyasa vijana na Nabi akaona anafaa kuwanyanyasa wakubwa pia.
Anaekewa tena Clement Mzize, anajaribu kuondoka. Clement anamfinya mtu. Clement Mzize, Clement! Kona.
Ana sifa za kunyumbulika na si mshambuliaji ambaye anasimama moja kwa moja. Hili ni jaribio lake la pili, alimpunguza Laurent Alfred kwa mguu wa kushoto, mguu wa
Kurukumbi, Anwari Jabir dhidi ya Zawadi Mauya. Anwari Muhajir Jabir anampunguza tena mtu, mwamuzi anasema hakuna kitu, no penalty, no foul. Salum Abakar Salum Sure Boy, mpira kwenye kidimbwi, anapambana bado Sure Boy dhidi ya Meshak Abraham Mwamita, kimeumana. Meshak Abraham bado uko pale pale, mpira hautaki kutoka, ameuondosha. David Charles Luhende anaondosha Young Africans. Said Khalid Kipao ni mali.
mpaka ameingia Mecky Maxime, bado ameendelea kumwamini. Huyu ni Nasreddine Nabi.
Profesa anakuna ndevu. Vijana tayari wanaongoza bao 1-0. Ni fair challenge. Datus Peter anaweka mpira mrefu mbele. Ni mpira kwa nia, mpira mbele, lakini mpira unakwenda Nondo Mwamnyeto. Clement Mzize na pasi nzuri kwa Fiston Kalala Mayele. Fisto anacheza mlinda mlango na anafinya uzuri Datus Peter. Inawekwa ndani huku Kagawa ameukosa Meshak Abraham Mwamita na ni goal kick.
Ni shambulio inaonekana Clement Meshak Mwamita huyu, nafasi nzuri ambayo ilitengenezwa, ilikuwa ni pasi ambayo ilipita ukuta wa ulinzi, imepigwa na Kagawa rainbow pass ile kwenye sita, ameenda kuslide lakini akaukosa mpira, na kama angeugusa,
Fiston Kalala Mayele.
na hili watoto wa mtaani wanaita pochi. Ilikuwa ni through ball nzuri kutoka kwa Clement Mzize. Fisto akiwa amechagua engo, alianzisha mwenyewe akamuwekea bila ajizi bwana mdogo huyu, akiwa amechagua engo, lakini
Mbaraka Yusuf Abeid analala kucheza mpira uzuri sana. Ibrahim Bacca anachezewa foul. Kadi ya njano ya kwanza ya mchezo ikionyeshwa katika mchezo huu kwa Ali Nasoro Idi Ufudu.
aliwin tackling mbele ya Mbaraka Yusuf wakati anaondoka, mwambia endelea kufanya kazi yako ya kucheza mpira na maamuzi tuachie.
Na kwa mpira ndani huko Meshak Abraham Mwamita, mwamuzi anasema hakuna handball. Sure boy. Hii ni claim ya Kagera Sugar wakilalama. Laurent anafanywa pressing lakini amemudu kuwa mtulivu akimweka chini bwana mdogo Clement Mzize. Meshak Abraham kwa Mbaraka Yusuf Abeid. Africans bado iko salama katika mchezo huu mpaka sasa.
Ni mpira mzuri ambao ulitengenezwa, uliguswa na washambuliaji wote watatu wa Kagera Sugar juu pale ya mashambulizi,
Inawekwa ndani huko, anacheza mlinda mlango lakini Meshak bado Gigiri anacheza tena. Meshak Abraham Mwamita imekula chuma. Bado Kagawa wanaondosha. Bundi amepiga kelele sana msibani lakini hakuna aliyekufa mpaka sasa.
kutafuta mali lipo
Bado wanao na Super Nkurukumbi, Anwari Muhajir Jabir.
faida kwenye takwimu, lakini kwa faida yoyote. Hii hapa second ball akaja akasave, ukaenda ukala chuma tena, umerudi David Charles Luende akaset, Kagawa akaanguka mwenyewe na Clement Mzize akaongeza kitu.
Hiyo ni dakika ya 45 ambayo wananchi walipatana wakakubaliana kwamba watapiga makofi wakiongozwa na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said na makamu wake Rais Arafat Haji, na wananchi wanaitika kuwapongeza viongozi na wachezaji, benchi la ufundi, mafanikio ambayo wamepata Young Africans. Fiston Kalala Mayele. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikihitimishwa na kipenga cha Abdallah Mwinyi Mkuu, mwamuzi wa kati kutoka Singida. Dakika 45 ambazo zina timu inafanya vizuri, na dakika 45 za kipindi cha pili zinaanzishwa na mwamuzi Abdallah Mwinyi Mkuu. Young Africans wakanyaga gozi la ng'ombe wakiwa mbele kwa bao 1-0. Anapita Dickson Mhilu. Mhilu Dickson fanya tackling nzuri mno. Joyce Lomalisa Mutamba kuelekezwa Yanga.
Wanafanya safari Mwilu, lakini Joyce Lomalisa Mtambala
Uzuri Kibwana Shomari, hakuna foul. Ufudu anaiweka tena ndani huko, anacheza Djigui Diarra. Fudu inawekwa pasi kwa Anwar Jabir, anaichapa kofi Anwari kwa Mbaraka Yusuf Abeid, mguu na kwa mfupi bado Baraka Yusuf Abeid analazimisha ndani, nafasi nyingine anaondosha uzuri Ibrahim Abdul Wabaka. Fiston Kalala Mayele amepita Clement Mzize, anaondoka nao bado. Fiston Kalala Mayele anawekwa chini, mguu ulikuwa mfupi katika shambulizi ambalo lilikaribia kuipa Kagera Sugar bao la kusawazisha. Aliukata kofi uzuri sana Anwar Jabir.
rainbow crosses ile, lakini mpira ukawa mwingi zaidi, na hiki
Dickson Mhilu na mabadiliko yanafanyika, akienda bench Joyce Lomalisa, nafasi yake ikichukuliwa na Farid Musa. Ufudu amegeuka uzuri sana, Mosha Woshwa amegeuka tena Meshak Abraham Mwamita. Hiyo hapo Meshak Abraham Mwamita alimtafutia pa kukaa Dickson Job, akamwambia Zawadi Mauya, na wewe unataka toa pasi salama kabisa. Meshak Abraham. Faisal anaekewa Fiston Mayele, amekwenda mzima mzima na amepita mzima mzima. Fiston Mayele, Fisto, mpira unakwenda nje.
Sifa kuu ya mshambuliaji ni pamoja na uchoyo, kazi kubwa na ngumu ya ziada. Akamluka Laurent Alfred, akampunguza kwa ndani, akawa anatafuta engo ya pili, lakini kama angeamua kunyanyua macho vyema alipopunguza hapa, angeiweka ndani tu tayari wenzake wangekuwa kwenye eneo.
Anaondoka wana Super Nkurukumbi. Dickson Mhilu anakosea, Ibrahim Bacca Hamis Kiza amepita na mwamuzi anasema hiyo ni foul. Ibrahim Abdullah Bacca.
Alikuwa off timing wakati analala tackling ile, baada ya kucheza mpira kucheza mwili wa Hamis Kiza. Taz Luende
David Luhende na kona inaparazwa kwa kichwa, bado haijaondoka, anaiondosha Abdullah. Ni partial clearance. Eric Mwijage anaenda Chiza Hamis Diego, mkwaju wa penalty. Mwamuzi Abdallah Mwinyi Mkuu anafunika mkwaju wa penalty. Ni tukio lingine la mkwaju wa penalty katika uwanja wa CCM Kirumba kwenye mchezo ambao Yanga wanacheza. Walipata mkwaju wa penalty dhidi ya Geita Gold, lakini this time around ni Kagera Sugar ndio ambao wanapata mkwaju wa penalty. Eric Mwijage na jukumu zito la kuirejesha mchezoni Kagera Sugar kwenye uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya screen protector Djigui Diarra.
ni aliyeingia pia Eric Mwijage Tanzania.
Anaruhusiwa na Abdallah Mwinyi Mkuu. Ni Eric Mwijage. Mwijage anacheza Djigui Diarra, screen protector. Ziko salama nyavu za Young Africans kupitia mikono imara ya Djigui Diarra, screen protector. Kawalowesha mashabiki wa Yanga, lakini haijalowesha clean sheet ya wananchi.
Makosa ambayo aliyafanya mwenyewe anaenda kuyarekebisha kwa kusevu mkwaju wa penalty. Hesabu nzuri kwake, lakini hesabu mbaya kwa Eric Mwijage. Yanga wako salama.
Raha ya kumwona Djigui Diarra screen protector anasave mkwaju wa penalty. Alifanya kweli madhambi na akawa shujaa baada ya kukaribia kufanya kile ambacho kingeweza kuipa Kagera bao la kusawazisha. Eric Mwijage ni mzigo mzito ambao alitwikwa na mlinda mlango Djigui Diarra, akafanya kazi yake ambayo imemfanya awe katika lango la Young Africans.
Kazi nyingine hizi ambazo aliendelea kuzifanya Djigui Diarra, lakini dhidi ya Geita Gold alifanya, na hii ni tukio ambalo Kibwana Shomari dhahiri shairi alifanya madhambi na ilipaswa kuwa penalty, lakini mwamuzi akasema hapana, Anwar Jabiri ulijiangusha. Na hili ni nyingine ambalo Laurent Alfred alipiga mpira kwa kichwa ukaenda kwenye mikono ya Datius Peter, mwamuzi akasema hapana, mkono ulikuwa kwenye eneo lake sahihi. Huyu ni Djigui Diarra, huyu
Funge au anataka wafunge goli. Fisto, mpira umekwenda nje. Dadi umempanda kweli kweli.
pasi aliyopokea kutoka kwa Faisal Tani na akashoot, na hiki ni kijiko kile, yaani ukitazama kama anaenda kufanya madhambi hivi, akaukomba. Zanzibar finest Faila Sufi Faisal Salum Abdallah. Na hii ni nafasi nyingine amemgaragaza katika kutafuta engo ya pili ile. Kazi nzuri Fiston Mayele. Hawa
Dickson Mhilu anaweka cross ndani huko aliko Anwari Muhajir Jabir, acrobatic ambayo haijazaa matunda na mpira unakwenda nje na kuwa ni goal kick.
wanakabia eyeline, wana viungo wenye uwezo wa kutunza mali na wana watu ambao wana uwezo wa kupiga cross. Kagera Sugar, kinachoshindikana kwao kwa sasa ni kufungua tu ile protector.
Dawa Anwar Jabir upande wa pili yuko Dickson Mhilu, Dickson Mhilu, mpira unapita sentimita chache kutoka kwenye nguzo ya pili.
Ukijiuliza sana kwamba Dickson Mhilu ni winga, hapana, huyu ni fullback. Namna ambavyo ana overlap anakupa tafsiri ni kwa nini Meki aliamua kuwa ndio mabadiliko yake ya kwanza. Ameingia vizuri, akatuliza, akaachia mkwaju kutafuta engo ya pili, lakini inashindikana. Anapongeza
David Charles Luhende, hiki ni kutoka kwa Mbaraka Yusuf. Ni mechi iliyodau dambwi Faila Sufi.
na huyu ni Faisal Salum kwenye tope, lakini ni kama kwenye kapeti tu.
Ni mechi ambayo imetupa kila kitu, imetupa goli, imetupa ufundi, imetupa kasi, imetupa nguvu na vingi ambavyo mtazamaji na shabiki wa soka anatamani kuviona katika mechi ya mpira wa miguu. What a game of football. Kwenye msafara mamba na kenge wamo, ndio kauli ambayo inathibitika katika uwanja wa CCM Kirumba, akiacha nafasi kwa Khalid Aucho ambaye alianza katika mchezo uliopita dhidi ya Club Africain.
Hii ni fair play ya maana sana.
Fair play ya viwango vya juu. Dickson Mhilu, Dickson anaondoka. Dickson Mhilu imewekwa upande wa pili, Mwijage Eric, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Hey. Ali Shaban Kamwe bila shaka pale alipo Alwatan Abdulaziz.
Na Alwatan Abdulaziz, mioyo inagonga.
Hey, yupo katikati ya uwanja. Fiston Mayele, Bernard Morrison ameanguka chini, mwamuzi anasema ni foul. Bernard Morrison huyu ni BM33. Wamejivuta wote. Khalid Aucho mpira wake unakwenda nje kwa Bernard Morrison. Sasa BM33 inawekwa nzuri kwa Fiston Mayele, umekwenda nje. Mtetemo bado uko mbali sana, bado mtetemo uko mbali. What a chipping pass kutoka kwa Juma Shaban na pasi nzuri ya BM33, lakini execution ya Fiston Mayele. Wapo viongozi kadha wa kadha wa serikali ambao nao pia ni mashabiki kindakindaki wa Young Africans, na wengine pia wamo wanachukua nafasi katika uongozi wa Young Africans, wana hadhi tofauti tofauti katika nchi hii. Unawekwa mpira kwa Eric Mwijage, Anwar Jabir, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Anajaribu mno leo hii Anwar Jabir, lakini hakuna jaribio ambalo limezama kambani kwake. Hii amejaribu kwa mguu wake wa kushoto na mpira ukaenda nje. Dickson Mhilu anamweka mtu tobo, amepita na anakataa kuwa mjinga mara mbili. Farid Mussa ameona ni bora akitoe kimeungua kuliko kutoka kibichi. Ni nafasi adhimu kwa Kagera Sugar. David Charles Luhende anaukamata mlinda mlango Djigui Diarra. It's a hero once again. Vipo vilivyoharibika lakini si unbeaten ya Young Africans. Wapo walioumia lakini si mashabiki wa wananchi. Djigui Diarra screen protector. Full time katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar 0, wananchi Young Africans 1, and they are still unbeaten. Bye bye na wakati mwema.